Na viti. Unajifanya sio Yanga, mechi yako naitizama Mwembe Yanga. Wadunduka bwana na kazi.
Walisema wale wanaitazama Mwembe Simba.
Zile kikiki mwendo wa kung'oa ng'oa na viti kirikikiki, unajifanya sio Yanga, mechi yako nenda kuiangalia Mwembe Yanga. Eh bwana, yes wa thank you God, thank you for everyone to come at here today. Yani tunawashukuru sana wote to come at hapa here
Come wapi?
Here today. Here we go.
Benjamin William Mkapa Stadium.
To come here.
Bwana, tuna enjoy, tunafurahi. Uwanja upo mikono salama kwa mashabiki wa staarabu duniani. Young Africans, there is no team can compare with us. No one like us. Nani sasa? Wewe unajiita shabiki bora, unapola sifa ya mashabiki wa staarabu ambao ndo wanastahili waitwe kwamba mashabiki bora. Unajiita shabiki bora kwa kuharibu rasilimali za taifa, alafu unataka wakupetipeti. Hakuna kitu kama hicho. Nakwambiaje, sisi Yanga ndio mashabiki bora na wastaarabu. Hatuwezi hata kutia doa kwenye rangi ya ukuta wa uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium.
Yeah.
Ije kung'oa viti. Ala la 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 la.
Kosa kubwa.
Ni kosa kubwa sana, na muunga mkono msemaji wetu, afisa habari wetu Mheshimiwa Ali Shabani Kamwe kwa kusema kwamba ile adhabu alopewa ya kupigwa faini ya milioni 96 haitoshi na hata kufungiwa kwa hiyo mechi haitoshi.
Ali Kamwe. Haitoshi.
Ilitakiwa vyote kwa pamoja na mboko viwili viwili.
Na viboko viwili viwili kwa kila mshabiki.
Basi mimi nakazia, ninawaomba mamlaka inayoshughulikia uwanja pamoja na mamlaka inayosimamia soka letu hapa Tanzania, baada ya hawa wenzetu kufunguliwa kuja uwanjani, ninaomba siku hiyo walipe kiingilio, waingie. Yani unalipa kiingilio, unakula bakola zako mbili chwa, alafu ndo unazama ndani.
Mbili ndo naingia.
Hapo ndo watakuwa wametumikia adhabu, sasa itakuwa imekamilika na karoka katasuzika. Na sio mimi tu, hata Yanga wenzangu. Tunarudi kwenye jambo lenyewe sasa la leo. Yani unaambiwa umia, umia, sasa umia, usiumie we msukule, lazima ikuume. Usiumie we skeleton, eh? Lazima umie. Iko hivi, mashindano makubwa kama haya yanakuwa na fursa katika vilabu ya kuingiza kipato kikubwa, tofauti na hata kwenye ligi au mashindano ya kawaida. Wenzetu najua wameumia, imewauma hiyo, imewauma. Umia, umia, lazima umie, usiumie we msukule. Kwenye mashindano makubwa kama haya, unapokuwa na CV nzuri nzuri, mashabiki wa staarabu hawang'oi viti, CV yenu inapanda zaidi hata kimataifa. Na leo hii sisi kama Young Africans tumedhamiria kumtandika MC Alger na atuambie zile goli mbili alizipataje, na atujibu maswali tutakayomuuliza. Kwa nini gari matairi yake ikitembea kwenda mbele yanazunguka na ikirudi nyuma yanazunguka na hayakutani? Kwa nini? Mwarabu ndiye atatuambia maharage ni mboga au ni kiungo cha kande. Ni kwa nini maharage haya ukiyawekea pilipili hoho, kakitunguu kidogo, vimafuta, yanaitwa mboga? Na kwa nini hatujawahi kupewa jibu? Kwa nini akiwekwa kwenye makande hatujaambiwa yanatumika kama kiungo cha kande au mboga? Kwa hiyo haya majibu atatoa MC Alger. Tulimtandika Mazembe akanuna jirani, tukapiga Ibenge kanuna jirani. So mwana, so mwana wekolo, so mwana, so mwana, so mwana wekolo, so mwana. Kwanza upo shirikisho unakuja ya nini? Mimi nipo klabu bingwa unakuja ya nini? So mwana, so mwana wekolo, so mwana, so mwana, so mwana huyo kolo, so mwana, so mwana, so mwana huyo kolo, so mwana, sio mwana.
Anapunywa
Wewe mambo ya klabu bingwa yanakuhusu. Wewe umesema kwamba umeshafuzu. Haya kana kufuzu kwako. Mimi ambaye bado yani ndo kwanza sina pressure kwenye taaluma yangu. Na kula maisha ni acha usinikabia kwa juu wewe, acha. Wewe una chembe chembe za makolo eh. Mbona unaumia? Umia sasa, umia. Acha tutambe. Huu hivyo wewe hujisikii raha hii. Haya, tungefungiwa na sisi leo ungekuja kuongea na nani hapa?
Peupe.
Yaani Yanga inacheza na mashabiki, wewe hapa kome, wewe Diarra, wewe Sisiki. Wenzetu kesho tunasikitika. Kelele humu zitakuwemo za kunguru tu.
Kuna vile vindege vile.
Sio tu njiwa tule.
Kelele zote zitakuwa Mwembe Yanga kesho.
Mwembe Yanga kwa mtaenda kule.
Big screen Mwembe Yanga.
Big screen hela wanayo. Hela zote wameisha kuchangishana mia mia za kulipa faini. Ishi. Wamefungiwa mpaka kwa vibanda umizwa. Na hamruhusiwi tangazo.
Umeshajaa ule uwanja sasa hivi.
Hamruhusiwi kukatisha katisha hapa Benjamin Mkapa. Ukionekana wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine, kamata sukuma ndani.
Kaona wewe huji.
Mimi
Hata kupita upite.
sijawahi kwenda kwenye mechi za makolo, sijawahi kushawa.